Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. And if you know that you are new here to my channel, kindly consider subscribing. Na ujue that unapendwa sana. And so guys, tukiangalia ile knowledge Charles anajaribu kutumia liwe liwalo, hatuwezi mtrust sababu Charles ako mission, na kulingana na venye nimeelewa the reason as to why Charles ako na simu mbili, nimeacha wamesanitize simu moja na nikaona ambayo wenye wanaongelelea kupitia tumekusamehea the sisters, tumekusamehea we as a family. Yule mwingine anamwambia that it good kama umerudishwa kazi, lakini uache tamaa, tamaa ni mbaya. So inaonekana ni kama watu ambao wanamuongelesha, but let me tell you guys, shetani ni mwerevu. Charles anaweza kuwa amechora na watu kadhaa wamuongeleshe about yeye kuchange, about yeye kukuwa mzuri, about those things eh, hopes tunaeleana. So hawezi kuta ni kitu kubwa kama anaweza kuwa ako na watu pale ameambia that mimi sorry guys, kuna watu pale ameambia that mtaniongelesha hivi so that wakati nitaenda pale nipeane hii simu wataona ni kweli kuwa nimechange. Lakini Charles hawezi change hivyo kirahisi, not unless aombewe sisi wenyewe tukiona hiyo mapepo itolewe tukiona. Msafirishaji wa cargo, the cargo ni mili ya watu ya binadamu, hmm? How don't you think that Charles anaweza kuwa ako pale ndio aweze kujua Freddy hako wapi? Sababu wale ambao wote tumeona wakitumwa wametumwa wakuje wafanye upelelezi kwenye Freddy hako. So Charles na sababu anafikiria pale anaweza aminiwa, akatumwa sasa yeye akuje afanye upelelezi kupitia sasa ile simu kukua ako na watu wanamchati kivile. Hmm? So yeye hako pale kutaka kujua Freddy ako wapi, ako pale kuumiza Senior Dave more. So Elvis, Charles si mtu wa kuamini hata kidogo. Na nilisema tena, siku hizi hata shetani anajua maombi. Siku hizi hadi shetani anaongea in tongues. Siku hizi hadi shetani anasoma Biblia, lakini kutalingana na wakati anaomba, anaomba ikiwa kwa mdomo ama anaitoa kwa roho. Hmm? Acha hivyo unamwambia hapo, sema ati fire, anasema fire ni moto. Fire ni moto na kila mtu anaweza taja fire. Hata huyo mchawi huyo anaweza taja fire, lakini jiulize anataja moto gani? Jiulize ni nini hizo anataja. So usikuje pale ukamwamini sababu ametaja fire, sababu amesema blood of Jesus. Anaitaja kutoka wapi? Kutoka kwa roho yake ama kutoka mdomoni? Hiyo ni kitu unafaa ujiulize. So this is not the time to trust Charles even a second. Not now, not even tomorrow. So don't dare kusema ati unaweza fika mahali ukatrust Charles, sababu Charles ni gaidi. Charles ni gaidi mkubwa sana, na Charles tunajua yale mambo yote anafanya, na pia tunajua wakati magaidi wanakuja kwetu ama wakati magaidi wanakuja kwa Senior Dave, wanakuja kwa Senior Dave na njia gani, wanatumia mbinu gani? And so far mahali tumefika, mnafaa mkuwe mmejua wanatumia tactic gani. So this is not the time yenye mnafaa kuwa mna trust Charles hata kidogo, sababu Charles ako mission, na ile mission yenye yako guys, nikiangalia ni kitu imepangwa. Hii ni kitu imepangwa vyenye ataweza kuingia pale, atakuja na njia gani, atatumia mbinu gani ndio aweze kuwapata. Hmm. Labda hata hawa akina Stano aliambiwa nitumie message ya kuonyeshana kuwa nimetoka kwa nini yenu, nimewasaliti. So wakati nitaenda pale kwa akina Senior Dave wataweza kukubali ni kweli nimewasaliti. Then after nimemaliza the mission I will be back to you. So The team of Senior Dave hapa mnafaa mkuwe makini sana sana tena zaidi, sababu ile werefu inatumika hapo, if you are not wise hauwezi elewa, lakini ni knowledge ingine imefichwa sana. Hizo vitu zote mnaona hapo za kuokoka, za nini, za kurudi kazi, za Stano kumblame, no, hizo ni vitu wamepanga so that ataweza kuingia pale na ataweza kupata Freddy na aweze kupata Senior Dave. The moment atapata Senior Dave, atajileta that anataka kuvisit Freddy, hamuombe msamaha, anataka kuvisit Freddy aone hali yake, na hapo ndipo atakuwa amejua Freddy ako wapi. So mnafaa mkuwe makini sana na wapenda sana watu wangu. Bye, we meet to the next video.